Hapa ili tutembee tukisema we are Christians. No, we have to carry that weight. Nafaa tubebe huo uzito wa hilo jina, huo uzito wa kuitwa Wakristo. Praise the name of the living God. And for you to bear fruits, kubeba hilo uzito wa Ukristo is to show actions. Be a Christian by action. Show fruits through action. Praise the name of the living God. Enough, God did not call us just to say that we are Christian, we are Christians. Tunatembea tukisema sisi ni Wakristo, tumeokoka, tuko hivi na hivi. Hapana, bali kuna uzito fulani wa kubeba huu Kristo, kwa sababu you remember during those days, wakati wa zamani, ilikuwa mtu akiitwa Mkristo, mtu akisema yeye ni Mkristo ni Mkristo ukweli, because walikuwa na persecute believers. Ilikuwa huwezi sema tu hivi hivi wewe ni Mkristo na ubaki, hapana. Ilikuwa kuna uzito ambao inafaa ubebe. That's why I say that when you say you are a Christian, you have to be able to produce fruits that impact others. Bearing fruits. To call yourself a Christian, you have to produce fruits that impact others. Bwana asifiwe. Kristo ni ile kubeba uzito ambao huo uzito, yani unajitoa. Kuna uzito ambao uko unajitoa, yani unabeba hilo jina regardless of what. Kwa sababu ukijiita Mkristo, you want to bear fruit, kuna mahali utafika utatukanwa. Watasema unajifanya naenda kanisani, but you have those fruit that you have to impact others. Praise the name of the living God. Tulikuwa pale shuleni, kuna mahali kwa mnafunzwa fruits of the Holy Spirit. Naambiwa ni vitu kama love, sijui kindness, joy, peace, hizo vitu. You have to show them by action. Bwana asifiwe. Let me tell you something. Bearing fruits is not all about talking or using words. No, it's about action. Doing action. Wakati ambapo unafanya kitu kwa kitendo, itaonekana kwamba uko na matunda. You are bearing fruits. You have good fruits. Praise the name of the living God. You have to bear fruits. And let me tell you something. Jinsi Biblia ilivyosema kwamba mimi ni mzabibu, praise the name of the living God. Kila kitu kiko na source. Hata wakati unaona mti umetoa matunda, kuna nini? Kuna mti. Na huu mti uko na mizizi. So kila kitu iko na source. So the source of these fruits is Jesus Christ. Jesus Christ is the source. That's why unaona mto ukinyunyiza, ukitoka maji, kuna mahali ambapo kuna chanzo cha hiyo maji. Bwana asifiwe. Kuna chanzo cha hayo maji. That's why for example, ukifanya kitu ambao utafute kitu fulani. For example, let me use this. For example, kama umetumwa ndio investigate kitu fulani, lazima kwanza uonyeshe hii investigation yako uliitoa wapi. Hiyo ndo source. Source of information. Bwana asifiwe. Mtu akikuja hapa achukue kitu kuhusu hapa ndani, achukue habari kutoka hapa ndani, lazima atatoa source, ameitoa wapi. So we have to understand that Jesus Christ is the source for you to produce good fruits.